Ramasheterebo shakatara makurimande. Remeshakataya makura mama mama. Remememende kaya mama mama mama. Robo shakataya makuri mama mama. Rebebebebe sheketaya mama mama. Rika kaka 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 kaka. Remesheketaya makuri baba baba. Rimesheketaya makuri mandekaya. Rikesheketaya makuri bobo. Yakata ya makura mama mama. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa upendeleo wako. Asante kwa upendeleo wako. Asante kwa siku nyingine tena ambayo umetupatia watoto wako, hata tukaweza kukutana na kukusanyika katika maombi haya ya kuombea malezi bora ya watoto. Baba, ninakushukuru sana. Libarikiwe na litukuzwe jina lako. Asante kwa muda mzuri ambao umetukirimia na kutupatia. Anza nasi na umalize nasi maombi haya, na mkono wako ulio na nguvu usitupungukie katika maombi haya. Baba, ninakushukuru kwa maana utaanza nasi na kumaliza nasi kwa utukufu wa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya, haleluya. Na kusalimu ndugu mzazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninapenda nichukue fursa hii kukukaribisha katika maombi haya ya malezi bora ya watoto. Karibu sana ndugu mzazi na karibu sana ndugu mlezi. Tunamshukuru Mungu kwa maombi haya ambayo Mungu ametupatia kwa siku nyingine tena na kwa mwaka mwingine tena, na tuko ndani ya mwezi wa kwanza. Kuna maombi ambayo leo tutakwenda kuyaomba, na maombi haya ambayo tutakwenda kuyaomba siku ya leo, tunaenda kumwambia Mungu atupatie akili nzuri kwa watoto wetu. Mungu atoe akili nzuri kwa watoto wetu, au Mungu awape watoto wetu akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awape watoto wako akili nzuri. Sema, Mungu wape watoto wangu akili nzuri. Mungu awape watoto wako akili yenye uelewa darasani. Sema, Mungu wape watoto wangu akili yenye uelewa darasani. Sema, Mungu wape watoto wangu akili nzuri ya kukujua wewe. Sema, Mungu wape watoto wangu akili nzuri ya kukujua wewe. Sema, Mungu wape watoto wangu akili nzuri ya kufanya vitu vikubwa baadaye. Mungu wape watoto wangu akili nzuri ya kufanya vitu vikubwa baadaye. Sikiliza ndugu mzazi, niko hapa kuzungumza na wewe vitu ambavyo tumevikiri ni vitu ambavyo tunavitarajia, tunavitamani, tunaviomba viwe ndani ya wale watoto wetu ambao tunataka kuwaona kuwa. Hatutaki kuwalea watoto ambao kesho hatuyaoni yale matarajio tunayotamani kama wazazi kuyaona kwa watoto hayatokei. Tunawalea watoto ambao kesho yale matarajio tunayoyatarajia kwa watoto wetu basi tuyaone kwa watoto wetu. Kama tumetarajia watoto wetu watafanya vitu vikubwa, watoto wetu watakuwa maprofesa, basi watakuwa maprofesa. Watoto wetu watakuwa madaktari, basi watakuwa madaktari. Watoto wetu watakuwa wabunge wa kesho, basi watakuwa wabunge wa kesho. Watoto wetu watakuwa wafanyabiashara wa kesho, basi watakuwa wafanyabiashara wazuri na bora. Watoto wetu watakuwa marais wa kesho, Ndivyo itakavyokuwa. Watoto wetu watachukua nafasi za vyeo vikubwa mahali tofauti tofauti duniani, na ndivyo watoto wetu watakavyokuwa. Kile tunachokitamani kuwa ndani ya watoto wetu, kumbuka ndicho ambacho kitakuwa ndani ya watoto wetu. Hatutaki kuona vitu ambavyo viko tofauti na vile tulivyofikiri ndani ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tutakwenda kuomba juu ya watoto wetu, na yale tutakayokwenda kuyaombea juu ya watoto wetu ndani ya mwezi wa kwanza, yako mambo 7 ya msingi ambayo tutakwenda kuyaombea ndani ya watoto wetu. Jambo la kwanza tutakalokwenda kuliombea kwa watoto wetu ni kuomba akili zao ziwe nzuri. Jambo la pili tutakwenda kuombea macho yao. Jambo la tatu tutakwenda kuombea masikio yao. Jambo la nne tutakwenda kuombea vinywa vyao. Na jambo la tano tutakwenda kuombea mioyo yao. Jambo la sita tutakwenda kuombea mikono yao. Na jambo la saba tutaenda kuombea miguu yao au hatua zao. Haya ndiyo mambo 7 ya msingi ambayo tutakwenda kuyaombea kwa watoto wetu ndani ya mwezi huu wa kwanza wote, kila Jumatano zetu tunapokuwa tunakutana. Kumbuka, jukumu la kuomba na kuombea mtoto ambaye tunamtaka awe kesho ni wewe mzazi, ni wewe mlezi, ndiye ambaye Mungu amekupa hilo jukumu la kusimama ili uweze kuomba juu ya mtoto wako. Mithali sura ile 22 mstari wa 6, Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Nimekuwa ninasisitiza sana swala la malezi kwa watoto wetu. Na malezi haya ninayosisitiza ni malezi bora kwa watoto wetu. Nikiwa ninasema na nikiwa ninamaanisha kwamba malezi bora kwa watoto wetu ndiyo atakayomwandaa yule mtoto ambaye mimi ninamtaka kuwa na yule ambaye Mungu anamtaka kuwa. Lakini pia mimi na wewe ndio wenye misingi, ndio wenye nguzo, ndio wenye mihimili, ndio wenye matamko, ndio wenye maombi, ndio wanaotarajia kuiandaa hii familia ya huyu mtoto bora tunayemtaka kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe kama wazazi hatutaweza kusimama kwenye nafasi zetu kumwombea huyu mtoto. Huyu mtoto hatakuja kuwa yule ambaye Mungu anamtaka, mimi ninamtaka, wewe unamtaka, taifa linamtaka, kanisa linamtaka. Lakini tukimwombea huyu mtoto katika malezi bora na tukamwandaa katika malezi bora, atakuwa yule ambaye Mungu anamtaka, yule ambaye taifa anamtaka, yule ambaye kanisa anamtaka, yule ambaye mimi namtaka, na yule ambaye wewe kama mzazi unamtaka. Hakuna mzazi ambaye anatamani kuona mtoto wake akiharibikiwa. Watoto leo tunasikia kwa kwenye ushoga, watoto leo tunasikia wanavuta bangi, watoto leo tunasikia wanavuta sigara, watoto leo tunasikia wanakunywa pombe, watoto leo wamejiingiza kwenye vitendo vya uombaomba, watoto leo wamejiingiza kwenye vitendo vya ukahaba. Vitendo vyote hivi hakuna mzazi anayetamani, hakuna mzazi anayependa, hakuna mzazi anayeruhusu mtoto wake kufanya hivi vitendo kama huyo mzazi hakuweza kusimama kwenye nafasi yake. Na yamkini alisimama kwenye nafasi yake, lakini shetani akapata nafasi ya kumshambulia mtoto. Lakini niko hapa kukwambia, kuna mahali ambako ukisimama kwa nafasi yako kama mzazi, kuna vitu ambavyo shetani hata apige, hata agaregare, hata alie, hata afanye nini, hawezi kuvitimiza kwa mtoto wako, kwa sababu ulisimama kwenye malango kumwombea mtoto wako. Atajaribu kutikisa, atajaribu kumnasa mtoto wako, lakini hataweza kufanikiwa kwa asilimia zile ambazo amelenga yeye. Kwa sababu gani? Maombi uliokuwa unayawekeza kwa mtoto wako ndiyo ambayo yatakwenda kumwokoa mtoto wako. Hivyo ni lazima mzazi ashiriki ipasavyo maombi haya ya kumwombea mtoto au malezi bora ya watoto, ili yule mtoto apatikane au aje kuwa bora ile baadaye ambayo tunaitaka kwa huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, Maombi yako ndiyo anayomwandaa yule mtoto unayetaka kumuona kesho. Hili nimekuwa nikilisisitiza sana kwa mzazi. Kumbuka, maombi yako ndiyo anayemwandaa yule mtoto unayetaka kumuona kesho. Haleluya. Mithali sura ile ya 17. Kitabu cha Mithali sura ile ya 17 mstari ule wa 25. Biblia inasema, mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Hakuna mtu anayetaka kumuona mtoto wake anakuwa mpumbavu. Hakuna mzazi anayependa kumuona mtoto wake ni mpumbavu. Wala hakuna mzazi anayependa kuona mtoto wake ni mjinga. Wala hakuna mzazi anayependa kuona mtoto wake hajitambui. Wala hakuna mzazi anayependa kuona mtoto wake akiwa katika hali ya huzuni, hana akili, amechanganikiwa, ni teja, hana la kufanya, ni omba omba, amefeli shule, yuko tu huko, ni mwendesha bodaboda, ni mwendesha bajaji, ana maisha ya shida, ni mwizi, ni kibaka. Hakuna mzazi anayependa kumuona huyo mtoto wa namna hiyo. Mimi sitamani kumuona mtoto wa namna hiyo. Na ndio maana Mungu ameweka mzigo ndani yetu, tusimame kama wazazi kuomba na tuandae wale watoto katika yale malezi bora. Na hao watoto hawatakuwa wale vibaka, wala hawatakuwa wale ambao tunawasikia na tunawaona na tunahuzunika na tunaona na tunasikitika. Tunaona huko barabarani na mitaani, wengine wako tu, wengi wako maeneo maeneo, wengine wako kwenye kazi za kuvuta bangi, wengine wako kwenye maeneo ya kuosha magari, wengine wako kwenye maeneo ya kubeba mizigo. Ukiangalia mtoto mzigo aliobeba na umri wake ni vitu viwili tofauti. Hakuna mzazi anayetamani kuyaona hayo, ndugu mzazi. Hakuna hata mzazi mmoja. Kila mzazi anapenda kumuona mtoto wake amekaa vizuri. Hakuna mzazi anayetamani kuona mtoto wake amezalia nyumbani. Hakuna mzazi anapenda kuona mtoto wake amekaa tu nyumbani miaka na miaka haolewi. Hakuna mzazi anapenda kuona mtoto wake akikaa nyumbani miaka na miaka hana kazi. Hakuna mzazi anayependa kuona mtoto wake anaumwa mara kwa mara, amemaliza fedha na ameteketeza fedha zote kwa ajili ya kwenda hospitali. Hakuna mzazi wa namna hiyo. Kila mzazi anayepewa zawadi ya mtoto anatamani kumuona mtoto wake akifanya vitu vikubwa na akijisifia, hakika nimemuona Mungu juu ya mtoto wangu, mtoto wangu amefanya vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutakwenda kuomba. Na hayo mambo makuu saba ndio tutakayoyaombea. Yamkini tunaweza tusiyaombee hayo mambo yote saba, tukayaombea hayo mambo matatu. Lakini hebu tujiulize swali, kwa nini tunaombea hayo mambo saba? Kwa nini tunaombea hayo mambo saba? Ambalo jambo la kwanza tumesema tutaliombea, tunaombea akili za watoto wetu. Hebu tujiulize, kwa nini tunaombea akili za watoto wetu? Tunaombea akili za watoto wetu ili Mungu aguse fahamu zao. Mungu akigusa fahamu zao au fahamu zao zikiguswa na Mungu, automatically akili za watoto wetu zitabadilika na kuwa nzuri. Ndio maana tunaomba. Tunaombea akili za watoto ili watoto hao waweze kufikiria vizuri, wasifikirie vibaya. Tunaombea akili za watoto ili akili za watoto zisipandikizwe na nguvu zozote za adui au akili yoyote ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaombea akili za watoto ili hizo akili zisiwe akili za ujinga, hizo akili zisiwe akili za kuchanganikiwa, hizo akili zisiwe akili za kuharibikiwa, hizo akili zisiwe akili za kukosa ufahamu na maarifa, hizo akili zisiwe akili za kutokuwa na uelewa kwamba hivi mimi ni mnyama au mimi ni binadamu. Yaani mtoto yupo kama hayupo lakini yupo, yani yupo yupo tu. Hao sio watoto ambao Mungu ametupatia. Mtoto kila siku wewe ni kesi darasani, kila siku ni kesi shuleni, mwalimu kila siku anakuita, mtoto wako ana tabia hii, mtoto wako mpaka unapewa onyo kwa ajili ya ule mtoto kwamba mtoto wako akizidi kufanya vitu kama hivi tutamfukuza mtoto wako shuleni. Haya sio mambo ambayo tunatarajia kwa watoto wetu. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuombea akili za watoto wetu.
Tunaombea akili za watoto wetu ili zijae ufahamu ulio mzuri. Tunaombea akili za watoto wetu ili zijae hekima na maarifa. Tunaombea akili za watoto wetu ili ziweze kupambanua lililo jema na lililo baya. Tunaombea akili za watoto wetu ili zile akili zipate kuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikiwa ndani ya akili za watoto wetu, kuna vitu ambavyo watoto wetu watatamani kufanya lakini hawatafanya. Kwa sababu gani? Hofu ya Mungu imetawala zile akili za watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali sura ile ya pili, kitabu cha Mithali sura ile ya pili, mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Neno la Mungu linasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukageuza moyo wako upate ufahamu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kutafutiana na kutafuta kama hazina iliyositirika, ndipo utakapopata ufahamu na kumcha Bwana na kumjua Mungu kabisa. Hawa ndio watoto ambao tunataka Mungu awe anasema na akili zao. Na Mungu anasema hapa kwa katika kusisitiza kwamba akili za watoto wetu zikiyajua maneno ya Mungu, basi yale maneno ya Mungu yatakuwa akiba katika akili za watoto wetu, na yakiwa akiba kwa watoto wetu, basi watoto wetu hawataweza kuwaza vitu vyovyote vilivyo vibaya. Ndio maana tuko mahali hapa leo kuombea akili za watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Hebu kiri na mimi ombi hili katika kipengele hichi cha kuombea akili za watoto wetu. Sema, e Mungu Baba, ninakuja mbele zako, mbele ya madhabahu yako. Asante kwa zawadi nzuri ulionipa juu ya watoto wangu. Asante kwa akili zao. Asante kwa ufahamu wao. Asante kwa maarifa yao. Leo ninakuja mbele zako. Ninaomba e Mungu, akili ulizowaumbia watoto wangu zipate kuwa akili nzuri. Sio akili za kupandikiziwa, sio akili za ujinga, sio akili za kunyanyasika, sio akili za kuchanganikiwa, sio akili za kupandikiziwa mabaya, sio akili za kuharibika, sio akili za kukosa ufahamu, na sio akili za kukosa maarifa, bali ziwe akili zilizojaa ufahamu, akili zilizojaa hekima, akili zilizojaa maarifa, akili zilizojaa kupambanua mema na mabaya, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa majeshi, ninakabidhi watoto wangu nikiyaomba haya kwa habari ya akili yao, itawale ndani yao, itawale ndani yao. Ninakataa kila roho inayoharibu akili za watoto wangu katika jina la Yesu. Iwe ni marafiki mabaya, iwe ni marafiki wabaya, iwe ni ndugu wabaya, ninatangaza kwa jina la Yesu, hawataharibu mfumo mzima wa akili ya watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo. Naitenga akili ya mtoto wangu mwaka 2025 haitakuwa akili iliyochanganyikiwa, haitakuwa akili yenye kuzubaa, haitakuwa akili iliyoharibika, haitakuwa akili iliyokosa ufahamu, haitakuwa akili iliyokosa maarifa, haitakuwa akili iliyokosa hekima, haitakuwa akili inayoshindwa kupambanua mema na mabaya, katika jina la Yesu. Kila akili ambayo shetani ameipandikiza ndani ya mtoto wangu leo ninaiondoa katika jina la Yesu. Nakataa akili ya kuzubaa ndani ya watoto wangu. Nakataa akili ya ukorofi ndani ya watoto wangu. Nakataa akili ya hasira ndani ya watoto wangu. Nakataa akili ya kuzira ndani ya watoto wangu. Nakataa akili ya ubinafsi ndani ya watoto wangu katika jina la Yesu. Ninawatenga watoto wangu katika jina la Yesu na kila roho chafu inayoweza kuharibu akili zao.
Naweza kuharibu hatima zao, naweza kuharibu fahamu wao katika jina la Yesu. Kokote aliko mtoto wangu, ninamtenga na akili mbaya, ninamtenga na akili mbaya katika jina la Yesu. Jioni ya leo e Bwana, usiku wa leo e Bwana, ninaita akili ya mtoto wangu kokote ilikokamatwa, kokote ilikofungwa, kokote ilikoshikiliwa, iachiliwe kwa jina la Yesu, iachiliwe kwa jina la Yesu, iachiliwe kwa jina la Yesu, iachiliwe kwa jina la Yesu. Natangaza usiku wa leo, akili ya mtoto wangu haitakorofishwa, haitakorofishwa katika jina la Yesu. Kila mahali ambako shetani ametangaza kwamba akili za watoto wetu zitakuwa mbumbumbu, hazitakuwa mbumbumbu, hazitakuwa akili zilizokosa akili katika jina la Yesu, bali akili za watoto wetu zitakuwa zenye nguvu, zitakuwa zenye uweza, zitakuwa zenye kufikiri vikubwa, zitakuwa zenye kufanya vitu vikubwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Mungu wa majeshi, usiku wa leo e Bwana, naachilia akili nzuri, naachilia akili nzuri kwa watoto wangu, naachilia akili nzuri kwa watoto wangu katika jina la Yesu. E akili nzuri, tembea na watoto wangu ndani ya mwaka 2025. E akili yangu, e akili yangu uliokosa matunda, hautatamalaki ndani ya akili ya mtoto wangu, bali akili ya mtoto wangu imtamalaki Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nainyang'anya mikono, nainyang'anya mikono yenye utendaji mbaya wa akili ya watoto wangu katika jina la Yesu. E watoto wangu, kwa imani nawekea mikono, kwa imani nawekea mikono, kokote mliko nawekea mikono, mutafanya vitu vikubwa, hamtakosa akili katika jina la Yesu. Natangaza usiku wa leo, watoto wangu hawatakuwa wenye kukosa akili katika jina la Yesu. Na watenga na kila roho za kukosa akili, za kukosa maarifa, za kukosa busara, roho za kufeli mashuleni, roho za kufeli mashuleni, roho za kuharibikiwa mashuleni, roho za kupumbaza mashuleni, roho za kuibia ufahamu mashuleni, roho za wachawi mashuleni, katika jina la Yesu. Hazitakuwa sehemu ya watoto wangu, hazitakuwa sehemu ya watoto wangu katika jina la Yesu. Naipiga hiyo roho itasimama, naiangamiza hiyo roho itasimama katika jina la Yesu. Iangamize hiyo roho sasa, iangamize hiyo roho sasa. Roho inayopumbaza akili ya mtoto wako, roho inayopumbaza akili ya mtoto wako, roho inayopumbaza akili ya mtoto wako, roho inayoweka uzito, tunaipiga jioni ya leo, tunaipiga usiku wa leo, tunaisambaratisha usiku wa leo. Kila roho inayoweka uzito, kila roho inayoweka uzito ili watoto waweze kufeli, ili watoto waweze kufeli, roho ya kuweka uzito katika akili, roho ya kutokuelewa darasani, roho ya kutokuelewa darasani, na kupiga moto usiku wa leo, na kupiga moto usiku wa leo. Toka katika jina la Yesu, toka rudi ulikotoka, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naivua akili ambayo mtoto wangu alipewa, ambayo sio akili yake, katika jina la Yesu. Iwe pewa akili ya mtu wa kufanana naye, leo ninatangaza hiyo akili itakuwa ndani yake. Ninaivua na kuteketeza kwa moto. Ninatangaza usiku wa leo, Bwana wape watoto wangu akili mpya, Bwana wape watoto wangu akili yenye nguvu, Bwana wape watoto wangu akili yenye maarifa, Bwana wape watoto wangu akili yenye kusomeka vizuri, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ondoa akili ya kuzubaa, Baba, ondoa akili ya kutokujituma, Baba, ondoa akili ya uzembe, Baba, ondoa akili ya uzembe, Baba, ondoa akili ya kuridhika, Baba, ondoa akili isiyofaa kwa mtoto wangu katika jina la Yesu Kristo. Na kwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu usiku wa leo, e Bwana, ninamuita Mungu wa majeshi. Ararakasetereposha orika santa ya makora baba erepeseke tatatata ori santa ya makora baba orika sata ya mama mama mama. Komboa, komboa akili ya watoto wetu, komboa, komboa, komboa akili ya watoto wetu, komboa.
Komboa akili ya watoto wetu. Ita watoto wako kwa majina, ita watoto wako kwa majina, semesha watoto wako kwa majina, semesha watoto wako kwa majina, ita akili za watoto wako kwa majina, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naita akili ya mtoto wangu na katika jina la Yesu. Naita akili ya mtoto wangu huyo, naita akili ya mtoto wangu yule, naita akili ya mtoto wangu huyo, naita akili ya mtoto wangu huyo. Kaa hapa akili ya watoto wangu, nikusemeshe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa akili yako, ujinga na wewe ni marufuku katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uzembe kwenye akili yako ni marufuku katika jina la Yesu Kristo. Kufeli kwenye maisha yako ni marufuku katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa majeshi, naitenga akili ya watoto wangu wote kwa idadi yao, wote kwa majina yao, hawatafeli kwa jina la Yesu. Wawapo darasani hawatafeli, wawapo darasani hawatafeli. Neno lako linasema, e Bwana, watoto wetu ni vichwa la sio mikia, watoto wetu ni wa kwanza la sio wa mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo e Bwana, ninakuita e Mungu unayeweza kuokoa, unayeweza kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Kila mapepo yaliyotumwa kuharibu akili za watoto wetu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutoa kokote uliko, ninakutoa kokote uliko, kokote uliko kaa kwenye medula na blankata, ninakutoa mahali uliko. Hautaleta uzembe kwa watoto wetu, hautaleta kufeli kwa watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Toka, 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 toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwenye akili za watoto wetu. Mwaka 2025 watoto wetu hawatafeli, watoto wetu hawatafeli, watoto wangu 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 hawatafeli. Roho ya kufeli ninakuharibu kwa jina la Yesu, ninakufukuza kwa jina la Yesu, ninakutenga na watoto wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mwaka 2025 watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu, watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu watafanya vitu vikubwa, watatenda mambo makubwa, watafanya elimu zao vizuri, watafanya masomo yao vizuri, watafanya mitihani yao vizuri, watafanya masomo yao vizuri katika jina la Yesu Kristo. Roho za kupumbazwa, roho za uzito, roho za uzembe, roho za kupoteza vitu katika jina la Yesu ninazipiga hazitatoka, ninazipiga hazitakaa, ninazipiga hazitakaa, kokote zikokata kutoka, ninazipiga hazitakaa, hazitakaa ndani ya watoto wetu, hazitakaa ndani ya watoto wetu, hazitakaa ndani ya watoto wetu katika jina la Yesu. Ninazipangua ndani ya watoto wetu, ninaziharibu ndani ya watoto wetu, hazitasalia ndani ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawatenga watoto wetu dhidi ya akili yote mbaya, chafu, yenye uharibifu na adui katika jina la Yesu. Kila mpango wa adui juu ya akili za watoto wetu, ninaharibu huo mkakati, ninaharibu huo mpango katika jina la Yesu Kristo. Ninawatenga wanafunzi wote wanaosoma, e Bwana, kuanzia shule za chekechea mpaka vyuo vikuu. Ninawatenga na walioko masekondari, ninawatenga, ninawatenga, ninawatenga na walioko vyuo, ninawatenga dhidi ya uharibifu unaokamata akili za watoto, ili watoto wapate kuangalia vitu vibaya, watoto wasiangalie yaliyo mema. Baba, katika jina la Yesu natangaza watoto wetu watakuwa vichwa wenye akili nzuri na wala sio mikia katika jina la Yesu. Watoto wetu hawatafeli, watoto wetu watafanikiwa, watoto wetu watafanikiwa. Natabiri kufanikiwa kwa watoto wetu, natangaza kufanikiwa kwa watoto wetu. Kama kuna mtoto aliyekuwa na feli, Baba, mwaka huu atafeli tena. Kama kuna mtoto alikuwa anafanya vibaya, mwaka huu atafanya vibaya tena. Kama kuna mtoto alikuwa ni mgonjwa akashindwa kwenda shuleni, mwaka huu atainuka tena na atarudi shuleni katika jina la Yesu Kristo. Kama ni mtoto Bwana alikuwa hawezi darasani, macho alikuwa anamsumbua, ataona tena kwa jina la Yesu, apate kuingia darasani. Kila mtoto aliyofungwa kwenye magonjwa mbalimbali, kwenye vifungo mbalimbali, ili asifanikiwe darasani, na tabiri atafanikiwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Mtoto, pokea kufanikiwa.
Mtoto, pokea kufanya vizuri mwaka 2025. Pokea kufanya vizuri kwa jina Yesu. Pokea kufanya masomo yako vizuri. Pokea kufanya mitihani yako vizuri katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa majeshi, naombea akili za watoto wetu mwaka 2025. Nazitenga akili hizo, hazitakuwa mbaya bali zitakuwa nzuri katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, wajalie watoto wangu kuwa na akili nzuri. Wajalie watoto wangu kuwa na akili nzuri. E Mungu, nakuomba wajalie watoto wangu akili nzuri. E Mungu, ninakuomba wajalie watoto wetu akili nzuri. E Mungu, ninakuomba wajalie watoto wetu akili nzuri. E Mungu, ninakuomba wajalie akili watoto wetu nzuri. Ninanyosha mikono yangu Bwana kwa neno lako lilonipa na kwa agizo lako kwa ajili ya watoto. Ninawaombea watoto wote wa Tanzania, ninaombea watoto wote wa bara la Afrika. Uwasaidie watoto wetu, wafanye vizuri na wafaulu uzuri. Wape roho ya utulivu wanapokuwa mashuleni, wape roho ya utulivu wanapokuwa majumbani, wape hekima, maarifa wazazi, wapate kuwalea katika misingi bora na wale katika ujuzi bora na wale katika maadili mazuri, wawafundishe njia zinazofaa kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Baba, na wakabidhi watoto mikononi mwako. Acha mkono wako usiopungua uwe pamoja na watoto wetu. Ninawatenga watoto wote na mabaya, ninawasalimisha mikononi mwako. Acha yule baba na mama waliokata tamaa juu ya mtoto wao waone tena yule mtoto akianza kuishwa upya katika jina la Yesu Kristo. Namwachilia Roho Mtakatifu usiku wa leo atembee katika nyumba mbalimbali kwa ajili ya kupima temperature ya akili ya mtoto ili apate kuleta ukombozi ndani ya akili ya mtoto. Baba, tupe wazazi kufurahi juu ya watoto wetu na utupe kufurahia watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Ninawabariki watoto e Bwana. Ninatangaza akili nzuri ndani ya watoto katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba kwa neema yako, na asante Mungu Baba kwa mkono wako, maana utaendelea kuwalinda watoto wetu, hutawaacha watoto wetu wala utawapungukia. Mkono wako wenye nguvu utaendelea kwa pamoja na watoto wetu. Watakuwa vichwa na wala sio mikia, na wamekuwa sasa vichwa na wala sio mikia, wamekuwa vichwa na wala sio mkia. Ewe mtoto, pokea kuwa kichwa na wala sio mkia. Hautakuwa mkia tena kwa jina la Yesu. Hautakuwa mkia tena kwa jina la Yesu. Hautakuwa mkia tena kwa jina la Yesu. Utakuwa kichwa kwa jina la Yesu. Utafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Mungu yuko pamoja na wewe, akuongoze, akushike mkono mwaka 2025, akupe kufaulu kwa jina la Yesu na kwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Nawatakia neema ya Mungu ipate kuwa pamoja na nyinyi, na mkono wa Mungu ambatane pamoja na nyinyi wazazi wote. Maombi haya hayatoshi kuombea watoto wetu katika akili nzuri. Kile ambacho Mungu ataendelea kukusemesha, endelea kuongeza kwa habari ya kuombea akili za watoto wetu nzuri. Najua kwamba tuna mambo 7 tunayalenga, na leo tumeombea jambo la kwanza kwa ajili ya akili za watoto wetu. Mungu akitupa neema, Ijumanne tutaenda tena kuombea kipengele cha pili kwa habari ya akili za watoto wetu. Hivyo Mungu akubariki, akutunze. Mungu akuwezeshe ndani ya wiki yote. Endelea kuombea akili ya mtoto wako iweze kufanya vizuri kila anapokwenda, na kibali cha Mungu kiambatane na akili ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana na kutakia siku ya baraka na wiki ya ukiri juu ya akili ya mtoto wako. Amen. Mungu akubariki. Tukutane tena Jumatano saa 3 usiku kwa ajili ya maombi ya kuombea watoto wetu. Shalom, shalom.